Hey there, tunakuomba subscribe katika chaneli yetu, pia bonyeza kialama cha kengele ambacho kitatokea pembeni ili kuweza kupata notification pale tunapopost. Asante.
Habari kubwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii hasa Instagram ni tetesi za kwamba Wema Sepetu amechepuka na Dogo Janja na kumfanya Dogo Janja aonekane ni msaliti katika ndoa yake na Irene Uwoya, ambayo sofa na yenyewe inaonekana kwamba ipo kwenye mawe tangu muda mrefu tu, dalili hizo zipo. Sasa Wema Sepetu na hii ni taarifa ambayo imekuwa imewekwa wazi na Mange Kimambi ambaye alishare screenshots za maongezi ya DM katika Instagram yake pamoja na Dogo Janja. Sasa Wema Sepetu ametumia Instagram leo Alhamisi kukanusha tetesi hizo, akiandika, akiweka picha hii yake na katoto kazuri hapa na kuandika, pale unapoona mtu anakuongelea vitu visivyo make sense ili mradi tu. Mi Arusha nimeenda lini na huyo dogo nimekaa naye wapi? Hata mazoea naye sina, ila dada anakuaga na stress za ajabu sometimes. Kimambi, utaniacha lini nipumue in peace? You are obsessed walai. Kwa hiyo unaona amekanusha hapo akisema kwamba hajawahi kuwa na mazoea na Dogo Janja. Lakini pia kama unavyofahamu ni kwamba Wema Sepetu amemtambulisha mpenzi wake mpya ambaye sofa ukipita katika mitandao ya kijamii utaona kuna video na picha nyingi sana zikimuonesha mwanaume huyo akiwa na wanawake mbalimbali, yani kama jamaa fulani hivi ambaye hajatulia, na wengi wanaona kama vile Wema Sepetu amepata boko, ameangukia katika pasipo. Yani huyu sio mwanaume wa hadhi ya Wema Sepetu, lakini vile vile ni mwanaume ambaye hajatulia, mjanja mjanja fulani. Picha nyingi sana pamoja na video zimeonekana akiwa na wanawake wengine katika pozi za kimahaba. Sasa hiyo kwake Wema Sepetu ameonyesha kwamba sio issue kwake. Ameposti video ikimuonesha akibusiana kwa mahaba makali kabisa na mpenzi wake huyo mpya na kuandika, "They say love is blind and I think I cannot see. I love you baby. That's all matters. Us against the world. Na iwe tu nimeshachoka. Mangapi amesema bwana, bora nibaki naye tu. Oh, he makes me so happy no matter what." Kwa unaona kwamba pamoja na yote aliyovumishwa kuhusiana na jamaa huyu, yeye Wema Sepetu haoni kama ni issue, kwa sababu anasema kwamba mapenzi ni upofu. Yote mengi yamesemwa sana, lakini huyu ndio mwanaume ambaye anamfanya awe na furaha. Kwa hiyo hizo video na maneno yanayosemwa havimbabaishi, havimshtui kwa sababu anampenda mwanaume huyu. Lakini pia akaja akaweka picha hii akiweka "Don't get it twisted, love is a beautiful thing." Huu ni msemo ambao aliutumia D'banj katika wimbo wake wa kitambo kwamba usichanganye, mapenzi ni kitu kizuri. Kwa hiyo unaona kwamba hasikii, haambii chochote kuhusiana na mwanaume huyu na anampenda, na kama ambavyo alisema katika posti yake ya kumtambulisha kwamba huyu ndio future husband wake, anampenda vyovyote itakavyokuwa. Pia pamoja na Wema Sepetu kuendelea na msimamo huo, baadhi ya watu wake wa karibu wameonyesha kutofurahishwa na kinachoendelea. Ni kama vile amewa disappoint, ni kama vile wanaumia, wanasemwa kwa sababu ya matendo yake. Miongoni mwao ni meneja wake na rafiki yake wa muda mrefu sana Martin Kadinda, ambaye yeye ameandika katika Insta stories akiweka ujumbe huu akisema, hebu tuhurumie ndugu, rafiki na jamaa zako wa karibu, ni ombi tu. Unaona, unakumbuka tuliwahi kuzungumza na Martin Kadinda akatueleza kwamba Wema Sepetu sio mtu ambaye anashaurika haraka. Kwa hiyo wengi wanaweza kawa wanamlaumu Martin kwamba mbona rafiki yako anafanya vitu ambavyo sivyo, anajidhalilisha, anafanyaje, lakini hawezi kumshauri lolote kwa sababu amekiri kabisa kwamba sio mtu ambaye anashaurika kirahisi. Kwa hiyo unaona hivi amemuomba tena public. Ukiona mpaka mtu ameamua kuandika ujumbe public, basi ujue ameshindwa kumshauri.